Katika siku ya Bwana, katika ibada hii ya siku ya Bwana, siku ya watakatifu wote, siku ambapo tunatafakari juu ya wenyeji wa mbinguni. Tuanze ibada hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Zaburi yetu ya leo ni kutoka sura ya 17 mstari wa 13 hadi ule wa 15. Zaburi ya 17 mstari wa 13 hadi wa 15. Tusome kwa kupokezana, akina mama wakianza na akina baba wakipokea. Mstari wa 13. Ee Bwana, mkono wako niokoe, ambao fungu lako na roho yao kaijaza kwa hazina yako, hushiba huwaachia watoto wao wakiwazaa. Kwa pamoja, bali mimi nikutazame uso wako katika haki, niamkapo nishibishwe kwa sura yako. Amen.
Ukurasa wa 396 kwa 292. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu. Nitamhimidi Bwana kila wakati. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu. Mtukuzeni Bwana pamoja nami. Malaika wa Bwana hufanya kituo. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuombe Bwana katika amani. E Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. E Bwana, tunawaombea wote wanaoingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. E Mungu, utusaidie, utuokoe, utume na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni.
Haya sikuyasema. Ndiyo wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo. Na tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, uliye taji na thawabu kwa watakatifu wako, kwa huruma yako utujalie sisi sote kukufuata kama hao walivyokufuata, tupate kuishi pamoja nawe na kukusifu na majeshi yote ya mbinguni daima. Wewe uishie na kumiliki pamoja na Baba na Roho Mtakatifu daima milele na milele. Amina. Washarika mketi.
Sikia maombi yangu mimi nikuombayo, usiniache pweke gizani Bwana. Sikia maombi yangu mimi nikuombayo, usiniache pweke gizani Bwana. Bwana Yesu wewe wajibu kwa wakati, tena wajibu kwa haki. Bwana Yesu wewe wajibu kwa wakati, tena wajibu kwa haki. Majibu yako yaliyo kamili ndiyo msingi imara wa imani yetu kwako. Majibu yako yaliyo kamili ndiyo msingi imara wa imani yetu kwako.
Somo la kwanza ni kutoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 7, tutasoma mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 12. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ni ya 7, tutasoma mstari wa 9 hadi ule mstari wa 12. Ninasoma kwa msaada wa Mungu. Baada ya hayo nikaona, natazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha Wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za Mwanakondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na Mwanakondoo. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifurifuri mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudia Mungu wakisema, Amina. Baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Na hili ndilo neno la Mungu. Tulivyo tukiri ukiri wa imani ya mitume tukisema, namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuhukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo Katoliki, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amina. Washarika mketi.
Tusimame tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, wewe uketie mahali pa juu, wewe unayetupenda sana kuliko sisi tunavyojipenda, tuko mbele zako asubuhi hii kushukuru kwa ajili ya mema mengi unayotendea katika maisha yetu, kushukuru kwa ajili ya maisha haya, kushukuru kwa ajili ya uzima. Tunakusihi Mungu, utufungue sasa mioyo yetu, utufungue masikio yetu tuweze kusikia neno lako. Neno lako ndio uzima. Kwa Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Neno linalotuongoza asubuhi hii kwa mahubiri haya ni kutoka Injili ya Yohana sura ile ya 16 mstari wa 32 hadi 33. Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 32 na 33. Neno la Mungu linasema, tazama saa inakuja, naam imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao na kuniacha mimi peke yangu. Lakini mimi siko peke yangu, kwa kuwa Baba yuko pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, leo ni siku ya Bwana iitwayo siku ya watakatifu wote, na tunaongozwa na kichwa kisemacho wenyeji wa mbinguni. Siku hii tunapata tena nafasi kwanza kutafakari na kujikumbusha kuwa maisha ya hapa duniani si maisha ya kudumu, kwamba ni maisha ya kupita, na kwamba mimi na wewe tutaondoka na kuiacha dunia hii. Maisha ya kila mmoja wetu miongoni mwetu na wasiokuwepo hapa yana ukomo. Hatukuja na kitu, hatutaondoka na kitu. Hatujui ni lini Lakini ni hakika kwamba siku moja sisi sote tutaiacha dunia hii. Biblia inasema siku zetu za kuishi ni miaka 70, na kama tuna nguvu ni miaka 80. Lakini pamoja na umri huo uliotajwa kibiblia, ukweli ni kwamba watu wengi zaidi katika dunia hii wanaondoka kabla ya kufikia umri huo. Wengine wameondoka wakiwa watoto wadogo hata kabla ya kufikia saa moja. Wengine wameondoka wakiwa na siku moja. Lakini wengine wameondoka chini ya umri wa miaka 20. Watoto wadogo wanatwaliwa, vijana wanatwaliwa, wengine umri wa kati hata kabla ya kufikia miaka 50. Ninalotaka kusema ni kwamba umri uliotajwa na Biblia sio kwamba kila mtu anapata neema ya kuufikia. Napenda kusisitiza kwamba sote hapa duniani tu wapitaji. Ni ukweli ulio mchungu, kwa sababu njia ya kifo si njia inayopendwa na mtu yeyote. Kiimani hatuna mashaka kwamba mbinguni ni kuzuri, kuna maisha ya furaha kama Yohana alivyofunuliwa katika Ufunuo wa Yohana na kushirikisha habari za furaha ya mbinguni, ambapo watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, watu wa kila umri, watu wa kila jamaa na kila lugha wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakimshangilia, wakiimba kwa sauti kuu, wokovu na Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Bwana asifiwe sana. Hatuna mashaka kwamba kule mbinguni ni kuzuri. Na Yohana kwa kweli alifunuliwa maneno haya. Ukiyasoma Ufunuo wa Yohana utaona jinsi mbinguni palivyo pazuri. Hatuna mashaka na uzuri na furaha hiyo huko mbinguni. Na kwa kweli mtu akisikia anatamani kwamba hata leo angejiunga na kundi hilo ili apate furaha iliyo mbinguni. Taabu ni pale wanapokuambia njia pekee ya kwenda pale ni mpaka upitie kifo. Hapo ni pagumu eti, hapo ni pagumu. Afadhali kingekuja pasipo kukupa taarifa. Kukikiona kinakuja hivi, hapo ni pagumu. Pamoja na furaha unayoiona kule mbinguni, kwa sababu Mungu alivyoumba ametuumbia hata dunia hii ni nzuri vile vile. Angalia mwenzako alivyo mzuri, eti mtazame mwenzako, watu wazuri, mimea mizuri, dunia, yani dunia na yenyewe ni nzuri eti. Unajua watu wengine tunakuja kudanganyana, dunia hii ni mahali pa tabu, pagumu sana, lakini dunia hii tunafanya nini? Tunaipenda, ni mahali pazuri, kwa sababu Mungu ameumba kitu. Naweza akasema hapa hiki ni kitu chema. Alipoumba kila kitu akasema ni nini? Ni chema. Lakini furaha ya mbinguni tunaisikia inatamanika kwa kweli kuisikia. Shida ni pale unapoambiwa hatuwezi kufika mbinguni pasipo kupitia njia ya kifo. Jambo la pili, nimesema jambo la kwanza ni hakika kwamba kila mtu ataondoka. Jambo la pili tunalojifunza leo ni kwamba makao ya wanaomwamini Yesu Kristo yako mbinguni. Kuiacha dunia hii ambayo kwa kweli ni nzuri na tunaipenda sana, ni hakika. Lakini sasa unaiachaje? Kwa sababu ni hakika tutaiacha. Unaiachaje? Tumejiandaa vipi kuiacha dunia hii? Hivyo ni vema kukaa kila wakati tukiwa tumejiandaa, ili wakati wetu ukifika wa kutwaliwa tuingie katika makao ya milele pamoja na Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana.
Shukuruni kwa Mungu nyakati zote, kwa unyenyekevu mkuu mtumikieni Bwana. Shukuruni kwa Mungu nyakati zote, Milele.